Mtazamaji, si mara ya kwanza kusikia visa vya wizi wa mifugo vikiendelea katika kaunti mbalimbali za wafugaji. Wanawake kutoka kaunti ya Baringo wamejitoa hima kupinga ujambazi huu na kutoa wito wa ushirikiano ili kumaliza janga hilo. Hilda Kiptoo anaarifu.
Milio ya risasi katika maeneo ya wafugaji wa kaunti ya Baringo si jambo geni tena. Makwao pamegeuka mahame. Kwa muda mrefu sasa, simulizi za ujambazi Baringo zimetawaliwa na milio ya silaha na mikakati ya vikosi vya usalama kudumisha amani. Hata hivyo, chini ya msukosuko huu, wanawake wa kaunti hiyo wamejitokeza wakisisitiza kwamba amani ya kudumu katika eneo hilo linategemea ushirikiano kwa jambo hilo.
Initially, our patriarchal society and norms have always denied a woman a voice to speak out, and also they always look them as not, they cannot bring a change to the community. But the women themselves, they feel that they can also be part of the discussion on the table on how peace can be restored.
Katika mkutano uliowaleta pamoja wanawake hawa, wametoa simulizi ya kuwa wenye mizigo pindi tu vurugu na wizi wa mifugo unapoanza.
Watu wanaweza kimbia na ng'ombe zao na mifugo zao, lakini wale wanabaki nyumbani ni mama, kwa sababu ile mzigo mama anabeba, anaangalia yule mtoto iko nyuma yake, anaangalia ile mzee iko nyuma yake, na anaangalia ile mlemavu iko nyuma yake, na anashindwa hata kuacha kwa nyumbani.
Most of the time tunakimbia, labda utalala kwa nyumba 2 days, another 2 days uko msituni, umetoroka one month, tumetoroka 3 month. Mnaona hata hiyo marriage haisimami, ndoa inavunjika, watoto wanakosa hiyo love ya wazazi.
Aidha, Jennifer Kibon, mwakilishi kutoka eneo bunge la Tiaty, ametoa wito kwa jamii ya wafugaji pamoja na serikali kushirikiana nao ili kudhibiti janga la wizi wa mifugo na kuleta amani. Hilda Kiptoo, NTV.